Sekta ya afya, kama mlivyoona, wilaya zote kuna hospitali za wilaya. Tutahakikisha sasa tunaanza hospitali ya mkoa, lakini tumeimarisha sana hospitali yetu ya Abdallah Mzee. Hospitali ya Abdallah Mzee sasa hivi karibuni itakuja mashine inaitwa MRI. Hiyo ni hospitali za kibingwa tu ndo wanakuwa na mashine kama hiyo, ili tuweze kufanya upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo hapa hapa Pemba. Lakini hospitali ya Abdallah Mzee sasa hivi inatoa huduma ya kusafisha damu, kusafisha figo, jambo ambalo wagonjwa walikuwa wanatoka hapa kwenda Dar es Salaam kulifuata na gharama kubwa sana. Hayo yanafanyika hapa sasa. Lakini hivi karibuni tunakuja na mpango mpya wa hospitali za mikoa yote ili tuhakikishe kwamba tunakuwa tuna huduma bora hapa hapa visiwani badala ya kwenda India au kwenda nchi nyingine kwa huduma kama hizo. Ndugu zangu, sekta ya maji nayo tutaiwekea kipaumbele kikubwa. Sasa hivi tumeshafanya mengi kwenye maji, lakini natambua bado kuna changamoto ya maji ambayo tutahakikisha nayo tunaitimiza katika miaka inayokuja. Ndugu zangu, katika sekta ya miundombinu, ukitaka kuifungua nchi, mambo makuu matatu: bandari, viwanja vya ndege, barabara. Tulisema tutaifungua Pemba. Tumeanza kujenga bandari zetu Mkoani na Shumba na Wete na Kuja. Tutahakikisha Pemba hapa hatuhitaji tena kama zamani, mzigo unatoka unakotoka, unaanza kwanza kushuka Mombasa au Dar es Salaam, halafu unakwenda Unguja, halafu ndio uje Pemba. Sasa hivi mzigo unaotoka Pakistani au India au Vietnam, maana huko ndio inapotoka michele, unakuja moja kwa moja katika bandari yetu ya Mkoani. Tutapunguza gharama za maisha, tutaweza kuwasaidia wananchi hususan wanyonge kuweza kumudu gharama za maisha. Ndugu zangu, bandari ya Shumba imeshajengwa, tutaikabidhi hivi karibuni kwa waendeshaji ambao wataifanya iwe bandari ya kisasa. Kwa hiyo tutakuwa tuna bandari ya mkoa wa Kusini, tuna bandari ya mkoa wa Kaskazini. Kwa hivyo biashara kati ya Mombasa na mkoa wa Kaskazini itakuwa kubwa sana, ili nako tupunguze gharama za maisha, badala ya kutoka kote huku mzunguko wa gharama kubwa za usafiri. Sasa hivi mzigo utatoka moja kwa moja kutoka unaotoka Shumba au Mkoani, tutapunguza gharama za maisha. Lakini barabara kuu, barabara yetu ya Chake Wete kilomita 22 zimebaki mbili tu, kilomita 20 tayari katika kipindi cha karibuni hivi tutaikamilisha. Lakini habari njema, kesho tunazindua rasmi ujenzi wa bandari ya Mkoani Chake. Tutakuwa tumeifungua Pemba Chake Mkoani. Sasa hivi kutakuwa kuna barabara kubwa ya njia nne yenye taa. Ukitaka kutoka hapa kwenda Chake sio tena saa nzima namna hii, dakika 10 tu ushaingia Chake kule. Huko ndio kufungua nchi, huko ndio kufungua uchumi. Lakini kesho hiyo hiyo tunafanya pia uzinduzi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Pemba. Ndugu zangu, barabara hizi pamoja na uwanja wa kimataifa wa ndege pamoja na bandari zinazotoa mizigo moja kwa moja kutoka nje kuja hapa Pemba hii sasa haitokuwa Pemba ile, itakuwa ni Pemba ya maendeleo makubwa. Lakini tumejenga barabara za ndani, kila unapopita sasa hivi kuna ujenzi. Karibu kilomita 190 za barabara za ndani zinajengwa, na hatuna shaka katika muda mfupi ujao hakuna sehemu ya Pemba kwa barabara za ndani ambayo itakuwa haijajengwa. Ndugu zangu, wanasema kwamba sisi tunafanya maendeleo ya vitu, hatufanyi maendeleo ya watu. Nataka niwaambie hivi, serikali yetu imepandisha mishahara ya wafanyakazi wa serikali kwa kiwango kikubwa sana. Maana hawatukuongeza kidogo, Tumefanya utaratibu wa kuangalia mtu kafanya kazi miaka mingapi, nyongeza yake iliendana na muda aliofanya kazi, nyongeza yake iliendana na kiwango cha elimu alichokuwa nacho. Lakini tumeongeza pensheni za wastaafu wa serikali kwa mara mbili zaidi, yani kwa 100%. Tumeongeza pensheni jamii ya wazee wetu mara mia, kwa 150% kutoka 20,000 hadi 50. Hayo ndio maendeleo ya watu. Lakini tumewezesha vikundi mbalimbali kujikwamua kimaisha kwa mikopo isiyokuwa na riba, zaidi ya bilioni 96 zimetolewa. Kwa hivyo wakipiga porojo hizi, nyinyi wasikilizeni tu, lakini hazina msingi hata kidogo. Tumefanya mambo mengi, lakini vile vile wajasiriamali walinitaka tuwaboreshee mazingira yao ya kazi. Tumejenga masoko kila pahali, tumewapa mitaji isiyokuwa na riba, tumewapa mafunzo. Awamu inayokuja fungu la mikopo isiyokuwa na riba litakuwa kubwa zaidi, ili tuwafikie wote tu ambao wamebaki, na wale ambao walichukua wamerejesha watapata kikubwa zaidi. Ndugu zangu, natambua changamoto ambayo bado ipo hususan kwa vijana ni swala la ajira. Katika kipindi kilichopita tuliahidi ajira 300,000, zilizopatikana ni 217,500 sawa na 72.5%. Ahadi yangu kwenu ni kwamba hili ndiyo itakuwa kipaumbele cha kwanza cha awamu ijayo. Ajira kwa vijana, tutaajiri serikalini, tutawahamasisha wawekezaji wajenge viwanda, lakini tutawawezesha wananchi walio wengi kujiajiri kwa shughuli zao binafsi. Nataka nikuhakikishieni vijana, hatutowaangusha kama mambo mengine tulivyoyafanya. Hili la ajira nitalivalia njuga, tuhakikishe vijana wote wanapata ajira. Ndugu zangu, changamoto kubwa ya pili ni mfumuko wa bei, gharama za vitu hususan chakula na mafuta, mafuta ya diesel na petroli. Tuna mpango sasa maalumu wa ujenzi wa maghala ya kuhifadhi chakula Unguja na Pemba, ili mwaka mzima tuweze kupata chakula ambacho hakipandi bei. Wakati wa mavuno kule bara chakula huwa kinashuka bei sana, mahindi pamoja na mpunga. Sasa tutaweka maghala makubwa ya kisasa Unguja na Pemba ili tuhakikishe kwamba wakati wa mavuno tunanunua ili gharama za maisha zisipande. Hilo nimelivalia njuga na nitahakikisha kwamba tunalitimiza ili changamoto hizi mbili za ajira na gharama ya maisha tuweze kuidhibiti. Ndugu zangu, sasa hivi tuna bandari hizi za Mkoani na Shumba. Bila ya shaka sasa hivi mchele unaotoka Pakistani ukija moja kwa moja hapa haitokuwa kama gharama ya zamani ilipokuwa inazunguka kote, na hali hiyo tumeshaanza kuiona. Kipolo sasa hivi cha mchele hapa kwa bei ya jumla naambiwa ni shilingi 80,000. Haikuwa hivyo, iliwahi kufika mpaka 150,000 kipolo kimoja. Tunakwenda huko kwa sababu bandari zetu tunazifungua. Ndugu zangu, maghala ya kisasa, ufunguzi wa bandari hizi na ujenzi wa matangi ya mafuta katika maeneo yetu haya itatupunguzia sana mfumuko wa bei. Na ujenzi wa matangi ya mafuta kwa hapa Pemba tayari umeanza katika eneo la Wesha, na kule Unguja tutajenga katika eneo la Mangapwani, ili tuondokane na kupanda kwa bei za mafuta ili kupunguza gharama za usafiri ambazo hatimaye huwa zinapandisha gharama za vyakula. Ndugu zangu, uchumi wa bluu ndio sera mama ya serikali yetu ya awamu ya 8. Uchumi wa bluu kwa maana ya uvuvi, ukulima wa mwani na kadhalika. Nachoweza kusema katika eneo hili tumejitahidi sana kuwatoa mikopo, kutoa maboti kwa wavuvi na wakulima wa mwani, mitaji kwao, mafunzo kwa wakulima, lakini vile vile tumeboresha usafiri wa baharini. Zamani ilikuwa kuna shida sana ya usafiri. Habari njema ni kwamba sekta binafsi wameshaanza kuleta speedboats hapa na ile baji imeshawekwa hapo, mambo yanakwenda vizuri.
Serikali hivi karibuni inakuja na meli tatu mpya. Tunatengeneza speedboat kama hizi ambazo zinatumika sasa hivi za serikali mbili, ambazo itakuwa kazi yake ni kutoka Unguja, Pemba, Tanga, Dar es Salaam. Lakini habari njema ni kwamba meli yetu ya MV Mapinduzi 2 sasa imekamilika kurekebishwa, hivi karibuni tunaizindua ianze kazi rasmi Unguja na Pemba. Tutapunguza gharama za usafiri kati ya Unguja na Pemba, tutapunguza shida ya usafiri kati ya Unguja na Pemba, Tanga na Pemba na kwingineko, kwa sababu tunakuja na meli hizo, na ile MV Mapinduzi iko tayari, tunasubiri kupanga tarehe tu ili tuizindue rasmi. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuzungumza eneo ambalo ndio uchumi wa Pemba, eneo la zao la karafuu. Sisi tulisema, na wakati tunaingia katika awamu hii tulikuta awamu iliyopita, awamu ya saba, waliweka sera ya kwamba bei tutakayouzia karafuu huko nje 80% yake apewe mkulima. Sera ile haijabadilika, tunaendelea nayo mpaka leo na ndivyo itakavyokuwa huko tunakokwenda. Wanasema wakulima hawanufaiki, nawaambia si kweli. Sasa hivi tukiuza kilo moja $8 kama shilingi 20,000, mkulima anapata 80%, maana yake shilingi 16,000 kwa daraja la kwanza. Kwa hiyo sera hii ni nzuri, haimpunji mkulima. Ile 20% inayochukuliwa na serikali ni kwa ajili ya huduma, kuna magunia, kuna hiki, kuna kusafirisha, kubeba na kushusha na kadhalika, ndio ni huduma, si kwamba serikali inapata chochote, lakini 80% inakwenda kwa mkulima. Kwa hivyo msiambiwe maneno ndugu zangu, bado zao la karafuu tunalienzi na tumeshasema huko tuendako tutaliboresha zaidi kwa kutoa mitaji ili lipandwe zaidi, itolewe miche, itolewe mifumo ya umwagiliaji, tuhakikishe kwamba zao la karafuu tunazalisha zaidi, kwa sababu bado ni zao ambalo lina thamani kubwa duniani.